Tokea mwanzo wa hili sakata walikuwa na room ya kuweza na kudigest kila hatua. Pale viongozi wao waliposema kwamba hatuchezi mechi kwa sababu tumezuiliwa, itakiwa wahoji viongozi wao.
Toka Machi 8. Kwa hiyo ungewekwa mkazo pale.
Itakiwa wahoji viongozi wao kwamba kwa nini hatukupeleka timu? Kanuni zinasemaje? Amoni kama tukosea, kwa sababu hata wao pia waliathirika.
Ndio waliumia.
Yaani pale viingilio sio Yanga tu, ni wote.
Tunakumbuka walilalamika mashabiki wote.
Mimi kwamba wao wana changamoto, wapitie toka mechi ya tarehe 8 barua ya Simba, waanze mchakato mzima, wapitilie, watagundua kwamba ni wapi ambako walikuwa wanapelekwa na hawakuwa sahihi kwa namna moja ama nyingine. Na hiki ambacho kimefanyika ndio kitakiwa kifanyike mapema, na hata hivyo tu lazima washukuru bodi ya ligi. Bodi ya ligi wao wameokoa. Yaani hawa waliojiuzulu hawa.
Kivipi yani?
Yaani ngoma bodi ya ligi pale wangeamua kwa mechi ipo, maana yake wasingekwenda, ilikuwa ni direct wanakatwa point. Zingine ulikuwa na hoja unasema mimi yaani hiyo sio kanuni, kwa nini akapendelewa?
Sio za kwamba kwa nini Yanga kapendelewa.
Hiyo sio justification. Andaa reason za msingi za kikanuni. Ukiwa nazo usipeleke timu.
Kwamba hizi tukiibuka nazo hata FIFA wakija sisi tuko sawa.
Si unanielewa? Si hiyo ndio pekee. Haya mambo ya kubalance Yanga Simba chocho na wakati nishawaambiaga. Haya mambo kwamba huyu anapata na mimi napata, hakuna. Itafika wakati kuna mwingine atakuwa anapata sana kutokana na wewe uliojiwekea. Yaani mambo kwamba Simba kipewa 50 na Yanga 50 anakwenda kuisha. Kwa hiyo waame huko, watoke huko yani. Kwamba kwa nini Yanga amepata sisi tupate? Hakuna. Kwa nini amepata? Uliza kwamba kwa nini kapewa na hujapewa. Hapo ndo utapata jibu. Kwamba kwa nini kapewa mimi sijapewa. Kwa hiyo chofanya wao kama wanahisi wana kipengele na kanuni ambazo zipo zinawabeba, they can do it, no problem. Na sisi tutaongea kama zipo, tutawaambia kweli wana haki. Sio, unaelewa? Sisi tutawaambia kwamba hapa wana haki. Ila kama hakuna haki hawawezi kupata. Kwa hiyo kabla hujaanza kufikiria sitapeleka timu, jiulize una hoja za msingi?
Sawa, mimi nataka tupate mtazamo wako kwa sababu sisi kama Kajenjere TV hatujazungumza na wewe. Mtazamo wako ni upi kwenye hili sakata ambalo ni kama limepatiwa ufumbuzi baada ya tunasema raia namba moja Mheshimiwa Rais kuona bwana wapiga kura wake kila siku analia, akaona hakuna sababu, maana yake kwa hiyo wameitwa pale watu kwamba shida sikucheza ikachezeni. Basi jambo limepata mwafaka bana. Kumeibuka maoni ambayo yanaonekana kwamba Yanga ana nguvu sana, Yanga kapendelewa. Sasa hivi naona mashabiki wa Simba mpaka wengine ni influencers, unaona kwenye peji zao wana ushawishi, lakini wanakwambia Yanga sasa hivi ndio kila kitu, Yanga anapendelewa, Yanga anasikilizwa yeye, Yanga ndiye ambaye kapanga mpaka tarehe 25 ya dabi, Yanga imekuwa ni Yanga, Yanga, Yanga. Yani Simba sasa hivi wamejitoa kabisa. Sasa hebu tupate mtazamo wako kama mchambuzi, kwa sababu viongozi wa Simba walikuwepo, viongozi wa Yanga walikuwepo. Ili swala lilisimama vipi mpaka tukaona tarehe ikaja ikahamishwa kutoka tarehe 15 ikasogezwa mbele? Mheshimiwa Rais Karia wa shirikisho tukaona ikaja ikatoka barua, mtendaji mkuu amesimamishwa kazi, tukaona Kasongo ameandika barua kujiuzulu. Yanga wamehusika vipi hapa
Nafikiri kuizungumzia Yanga utaizungumzia kwa sababu yeye ndo aliibua hoja na akaweza kuisimamia hoja.
za yale matakwa yake,
Yaani sio kila mtu ambaye anaweza kaona haki yake inapindishwa na akaamua kuipambania haki yake. Yanga waligundua kwamba kuna haki yake inataka kupotea, akaamua kusimama na kuitetea kwa nguvu zake zote bila kujua, bila kujali athari zote ambazo zitakwenda kumpata.
kwamba kama tutashuka daraja
Whatever, lakini lazima haki yetu iweze kupatikana. Sasa hii maana ni ukomavu. Na hiyo ndio sifa moja ya Yanga, ni watu ambao wamekuwa wakiona wana haki, wanasimamia wanachokiamini. Sasa hiyo ni sifa ambayo wao wanayo wamejitengenezea. Kumbuka mechi moja ilikuwa ile ile masaa mawili. Mechi ilikuwa saa 11 ikapelekwa saa 1, waligoma kucheza. Na sio wanakuwa wanagoma kwa sababu ni Yanga. Wanaangalia kanuni zinasemaje.
kwamba sio sahihi.
Sio sahihi kama sio hatuchezi. Si unaelewa? Sasa ni mfano wa timu ya kuigwa hasa pale ambako taratibu zinapokwenda kukiukwa. Tungekuwa tuna timu zote, yani zote za namna hii, tusingeona mambo mengi ya ovyo ambayo yanayofanyika, tusingeweza kuyaona. Kwa hiyo si kwamba Yanga anapendelewa, ila wakati wote akiwa yuko damaged ana tabia ya kufuatilia haki yake. Sio watu ambao wanaweza wakaenda wakageuka. Sawa? Kwa hiyo ukiangalia sakata hili lilikuwa liko wazi, wala halikuhitaji hata degree. Ukimchukua mtu yote mwenye uweledi wake kumweka pale, anakuambia wana haki. Hawa wana haki yao. Kwa hiyo haihitaji, yani ukiacha mapenzi pembeni, ukiweka uhalisia, walikuwa na hoja za msingi. Na ndio ulikuwa ukiona hata kwenye vikao vyao ambao walikuwa wanakwenda, wao walikuwa wanakwenda wako full na mpaka walikuwa yani walikuwa wana present.
kwa kutumia PowerPoint. Yaani wana detail, wana full details kwenye kila wanachokizungumza, wana show pale. Kesi moja yako ni hii, kuna swala zima la marefari wanapendelea hapa 1 2 3 4 5, wanakuonyesha. Kuna watu ambao walikaa wakalifanyia kazi wakaamua kwenda nalo. Unaelewa? Ndio maana ukiangalia siku zote barua zao zote haziko general. Wanaandika tunataka hiki kwa sababu ya 1 2 3 4 5. Hiki 1 2 3 4 5. Hiki hivyo, lakini wenzao huoni. Na walikuwa wanashindwa kusimamia, wao wenyewe waliandika kwamba si mechi hatuchezi. Tumezuiliwa kufanya mazoezi. Hatuchezi mpaka ripoti au mpaka waliohusika na ile jambo watapokwenda kuchukuliwa hatua na haki zihifadhiwa. Je, walisimamia hilo? Nikuulize, walisimamia? Baadaye tunaambia mechi mpango tarehe nyingine washangilia. So unaelewa? Yaani wao barua wameandika na mpaka kuna kiongozi mmoja akasema kwamba hatuchezi mechi yoyote mpaka wahuni wa tukio wafanye nini? Wapatikane, wawajibishwe. Si ndio? Wahuni hawakupatikana na mechi zikaendelea kuchezwa. Siko unaelewa? Kwa hiyo ni watu ambao wanashindwa kusimamia wanaoyaamini. Lakini wenzao wamebaki pale pale kwenye mstari. Ikawa pressure kubwa, propaganda, wanashuka daraja, wakata pointi 15 nini, lakini wako pale pale. Kwa hiyo inaonyesha kwamba nini? Ni watu ambao wana misimamo na wamekomaa kwenye management. Wakichukua jambo wanalichukua kama lilivyo, as long as wamegundua hili jambo lina maslahi mapana kwa klabu yao na liko ndani ya sheria. Kwa hiyo huo ndio utofauti. Kwa hiyo mtu akiongea Yanga sio na serikali, hapana. Ukiwa ni mtu ambaye unafuata taratibu, kila siku utashinda. Yaani kushinda hakuna zamu. Sio unaelewa? Yaani kushinda hakuna zamu. Kwamba leo ushinde, ashinde huyu, kesho huyu. Tunashinda kwa hoja, tunashinda kwa utaratibu, tunashinda yani kwa vigezo. Kama mimi nina vigezo, kila siku nitashinda.
Sasa unamjibu vipi shabiki wa Simba ambaye anakutazama sasa na yeye alizike na majibu yako kwamba kama unavyosema kwamba mtu ambaye anaufahamu ukweli na ana utimamu kichwani, basi ukweli unakuwa unajiweka wazi. Shabiki wa Simba ambaye analaumu saizi kwamba inaonekana matakwa ya Yanga walioyataka yamefanyiwa kazi. Kwa nini matakwa ya Yanga? TFF wameamua kuwasikiliza Yanga, bodi ya ligi wameamua kuwasikiliza Yanga, na kweli ina maana Yanga ni nani kwenye nchi hii kwamba alichokisema kimefanyiwa kazi mpaka sasa hivi? Alisema dabi isogezwe mbele, imesogezwa. Alisema viongozi wa TFF wajiuzuru, kweli wamejiuzuru. Alisema nani sisi asiwepo, kweli hayupo. Kwa nini Yanga? Kwa nini Yanga? Shabiki wa namna hii ama mwenye maswali haya sasa anakuja anakuambia na sisi hatuendi uwanjani tarehe 25. Wewe unamjibu vipi ili alizike au akuelewa? Sema da, kweli Salamba nimekuelewa.
Mimi ambacho naweza tu nikatoa rai yangu ni kwamba wao na viongozi wao wote walikosea. Yaani wasiwatupie tu mzigo viongozi wao. Kwa nini? Kwa sababu tokea mwanzo wa hili sakata walikuwa na room ya kuweza na kudigest kila hatua. Pale viongozi wao waliposema kwamba hatuchezi mechi kwa sababu tumezuiliwa, itakiwa wawahoji viongozi wao.
Toka Machi 8. Kwa hiyo ungewekwa mkazo pale.
Itakiwa wawahoji viongozi wao kwamba kwa nini hatukupeleka timu? Kanuni zinasemaje? Amoni kama tukosea, kwa sababu hata wao pia waliathirika.
Ndio waliumia.
Yaani pale viingilio sio Yanga tu, ni wote walilalamika.
Tunakumbuka walilalamika mashabiki wote wa Simba
Sasa mnaisha kulalamika tu wote next. Sio, yaani baada ya kulalamika nini kitokea? Itakiwa uweze kuhoji. Baadaye walipoona barua ya viongozi wao wangeitafsiri. Walipoona viongozi wao wanaendelea kucheza mechi wangewauliza kwamba kwa nini sasa mnacheza mechi wakati mmesema kwamba ripoti hakuna, ripoti iko wapi? Au wametoa ripoti kwamba iko wapi?
mpaka ripoti ipatikane.
Mbona mnapeleka timu uwanjani? Unaelewa? Wakati mmesema kwamba mpaka vitu viweze kukaa sawa. Juu tena hapa Yanga anasema achezi mechi, wakaandika barua nyingine, mechi iko pale pale, lakini mpaka ripoti ya uchunguzi barua ile, unaelewa sio? Kwa hiyo nafikiri changamoto ziko kwa mashabiki wanazo na viongozi wao wote. Kwa hiyo haya ni makosa ambayo wote wameyasababisha kati ya mashabiki wao na viongozi. Hawakuwa tayari kuweza kujua shida ni nini, tatizo ni nini na dawa yake ni nini. Wao walichukua tu general common ideas wakaondoka nalo kama lilivyo, wakaanza kushangilia bila kujua wanashangilia nini. Kwa hiyo leo hii nafikiri akili zao ziwakae sawa, wakae chini, waanze kupitia tokea mwanzo mchakato wa sakata, watagundua kwamba hawakuwa sahihi na walikuwa wanaingizwa chaka, na next time wajifunze kupitia hili. Yaani nguvu ya propaganda isije ikaja kubadilisha mtazamo wako ukaingia nayo kuwa miongoni mwa watu ambao wanapata jambo bila kuelewa. Kwa hiyo mimi naamini kwamba wao wana changamoto, wapitie toka mechi ya tarehe 8 barua ya Simba, waanze mchakato mzima, wapitilie, watagundua kwamba ni wapi ambako walikuwa wanapelekwa na hawakuwa sahihi kwa namna moja Ama nyingine. Hiki ambacho kimefanyika ndio kitakiwa kifanyike mapema, na hata hivyo tu lazima washukuru bodi ya ligi. Bodi ya ligi wao wamewaokoa. Yaani hawa waliojiuzulu hawa.
Kivipi yani?
Yaani ngoma bodi ya ligi pale wangeamua kwa mechi ipo, maana yake wasingekwenda, ilikuwa ni direct wanakatwa point. So unaelewa? Kwa hiyo hata kupata hii afueni ya kucheza mechi hii haikutakiwa iwepo. Ila bodi waligundua kwamba hawa wana makosa, ndio wakaamua kuyavaa, wakahamisha madai ya Simba kutoka kwenye vurugu, wao wakaenda kwenye vitu kingine kwamba kuna viashiria vya rushwa na nini. Kwa hiyo wanatakiwa hawa ambao wamejiuzulu na wengine wamesimamishwa wawashukuru sana, waliwasaidia. Kwa hiyo mpaka hapo kwenda kwenye tarehe 25, manake wao ndio wamebebwa, sio Yanga. Yanga itakiwa apewe pointi za mezani. Yaani Yanga hakutakiwa hii mechi kucheza tena. Haitakiwa aende mechi tena kama alivyoenda na apewe alama zake. Sasa tunazungumzia vitu vingine. Kwa hiyo wao Simba ndio wametuchelewesha. Wao Simba ndio wamepata faida, sawa, ya kupata nafasi nyingine ya kutokatwa alama mpaka mechi ichezwe.
Sawa bwana, sasa wakati hayo yakiwa yanaendelea, tutazame na muda wetu pia ukiwa unakwenda, tutazame kuhusiana na dabi inakwenda kuchezwa sasa baada ya mwafaka kupatikana. Maswali yapo na ni lazima mimi nikuulize kwa sababu wewe ni mchambuzi. Labda hii pressure ya mashabiki, kwa sababu tarehe 25 bado kidogo, maana panapo uhai hata siku moja ni kubwa. Labda inaweza hii pressure ikapelekea viongozi wakaibuka wakasema tuwasikilizeni bwana, tusipeleke timu. Unaliona hilo likitokea kwa kile kikao ambacho kimefanyika Dodoma kwa?
Yaani kutopeleka timu sio jambo tu la kukaa atupeleke timu. Kama utakuwa na hoja za kikanuni unaweza usipeleke timu.
Ukiwa na hoja sasa za kikanuni, na kanuni zenyewe ziwe ni kanuni za mpira,
Hoja, yani sio tu mpira wa miguso zingine. Ukiwa na hoja unasema mimi sipeleki timu.
sio za kwamba kwa nini Yanga kapendelewa.
Yaani hiyo sio kanuni, kwa nini akapendelewa? Hiyo sio justification. Andaa reason za msingi za kikanuni. Ukiwa nazo usipeleke timu.
Kwamba hizi tukiibuka nazo hata FIFA wakija sisi tuko sawa.
Si unanielewa? Si hiyo ndio pekee. Haya mambo ya kubalance Yanga Simba chocho na wakati nishawaambiaga. Haya mambo kwamba huyu anapata na mimi napata hakuna. Itafika wakati kuna mwingine atakuwa anapata sana kutokana na wewe aliojiwekea. Yaani mambo kwamba Simba kipewa 50 na Yanga 50 anakwenda kuisha. Kwa hiyo waame huko, watoke huko yani. Kwamba kwa nini Yanga amepata? Sisi tupate. Hakuna. Kwa nini amepata? Uliza kwamba kwa nini kapewa na hujapewa. Hapo ndo utapata jibu. Kwamba kwa nini kapewa mimi sijapewa. Kwa hiyo chofanya wao kama wanahisi wana kipengele na kanuni ambazo zipo zinawabeba, they can do it, no problem. Na sisi tutaongea kama zipo, tutawaambia kweli wana haki. Sio unaelewa? Sisi tutawaambia kwamba hapa wana haki. Ila kama hakuna haki hawawezi kupata. Kwa hiyo kabla hujaanza kufikiria sitapeleka timu, jiulize una hoja za msingi? Ndio jambo la msingi ambalo takiwa waweze kulifanyia kazi.
Sawa, mimi na maswali yangu mawili ya mwisho. Moja, tuambie mtazamo wako na jinsi ambavyo unatazama nani anakuwa anaingia kama favorite kwenye hii mechi ya tarehe 25, mechi ya dabi ambayo ndio mchezo mkubwa huo, panapo majaliwa sio siku nyingi. Nani anaingia kama favorite kwa mtazamo wako wewe na unamuona, lakini ambaye pia timu ambayo unampa nafasi labda kutokana na ubora, takwimu, aina ya wachezaji, aina ya kikosi kwenye mchezo wa tarehe 25.
Iko very simple, wala haihitaji majibu makubwa sana. Yanga ni first team na Simba ni second team. Kwa maana wengine Simba ni underdog. Kwa sasa Simba hana quality ya kucheza na Yanga. Yaani ni ukweli.
Sasa ametoka lakini mnyama kucheza fainali ya Afrika dhidi ya Berkane.
Kwambiaje? Kwa sasa Simba hana quality ya kucheza na Yanga kwa sasa. Kwa maana ya ubora wa kikosi, kila kitu, Yanga amedominate, ameshinda manne mfululizo, anamfunga Simba, amechukua bingwa matatu mfululizo, inakwenda kwa kama ni mara ya 4 kama ataweza kuchukua. Kwa hiyo when it comes kwenye reality, Yanga anampa 70% na Simba 30%. Na ndio maana hata mechi wanaikataa. Hawaikatai mechi kwa ajili ya Yanga ambazo mbele, wanakataa mechi timu yao hawaiamini. Yaani huo ndio uhalisia.
Yaani kwamba kwa lugha nyingine wanasema walishachungulia.
Wanaogopa kufungwa mara 5 mfululizo, ndio hicho tu. Yote haya niko tu ama chochote cha maana. Yote haya hawaoni nafasi wao kushinda. Hawaoni wao nafasi ya kushinda huo mchezo. Na wala hawaioni sare. Hasa kufungwa mara 5 mfululizo inawapa kadhia. Hawako tayari, ndio ona yote unayoyaona haya hapa. Na hata kipindi wanaongea tunapeleka timu uwanjani, walikuwa wanaombea Yanga asije. I'm telling you. Kwa hiyo yani
Yaani kwamba ile kupushi bado siku tatu dabi, bado siku, yani kwamba ili kumchochea Yanga na yeye.
asije akaja. Alikuwa hamtaki Yanga. I'm telling you, walikuwa hamtaki. Na huo ndio uhalisia. Kwa hiyo kwa saizi yani kwa saizi Yanga ni bora kuliko Simba. Ni moto nishawaambia hata kama uambiwe tucheze mechi 10 saizi, Simba ni ngumu kupata matokeo. Wenzao wana kikosi bora imara. Kwa cha msingi cha kufanya hapa ni kujiandaa kwa misimu unaokuja. Wawe na zile quality ambazo wenzao wanazo ili kuwepa na ifike hatua iwe ni 50 kwa 50.
Yaani haiwezi kuwa mechi ngumu kwa sababu tu ni Simba na Yanga. Ndio mechi ngumu, hapana. Mambo yalikuwa ya zamani, sio siku hizi. Umeona Uingereza kule Manchester anafungwa tu. Hana timu. Wewe utafungwa tu yani.
Haijalishi wewe ni Manchester.
Wewe utafungwa tu, sawa? Kwa hiyo mambo kwamba hii Simba na Yanga dabi, sawa ni dabi, lakini nani bora? Kwa muda huu Simba ana huo uzito wa kucheza na Yanga kwa sasa. Huo ndio uhalisia. Ikitokea mengine ni majaliwa tu, hata Yanga alifungwa na Tabora, alifungwa na Azam, ni football, lakini uwezo kale ukasema kwamba Simba eti ataenda kumpa yani gigi mtafu Yanga, hapana.
Sawa bwana, kikosi chako sasa cha make ligi imemalizika kwa maana kwamba tumesaliwa na michezo mitatu kwa Simba na Yanga, wakati timu zingine zikiwa zimesaliwa na michezo miwili. Kikosi chako bora sasa cha msimu kuanzia golini, maana tukusikie na wewe kikosi chako bora cha msimu. Wewe umekitoaje kwa msimu?
Bado. Mimi nitatoa baada ya mechi zote kumalizika.
Kikosi bado hakijatoka.
Kwa sababu inawezekana hapa mtu mechi ya Simba na Yanga atashita mtu akala goli 6 pale alafu mmoja akapiga hat trick akafikia ile rekodi ya Kibadeni. Sasa tutakuwa tuweze kuzungumza. Tusubiri kwanza ipite tarehe 25 afu njoo nitazungumza.
Bwana, vipi swala la Max Nzengeli? Maana kulibuka hapa tunasikia Max Nzengeli yuko Yanga kwa mkopo na tunasikia Yanga wako mbioni na nadhani wamekwisha mkopa tena kwa mara nyingine.
Yaani hizo ni propaganda za kimpira tu ambazo zinaendelea. Unajua inafika hatua ukiona mwenzako ana kitu bora basi unataka kukidogosha, wanasema Kiswahili. Kwamba gari yenyewe si ya mkopo tu ile. Gari yenyewe ndio milioni 50 lakini alichangiwa na hela nyingine na mke wake au baba yake mdogo. Ndio tabia ya binadamu yani. Yaani kwamba jamaa kajenga nyumba yule. Nyumba gani? Ndio tulivyo. Kwa hiyo wanatafuta mazingira tu mkopo. Max ni mchezaji wa Yanga na anaongeza miaka mingine miwili, ameshaongeza mpaka 2027 period, na hata kama atakapoondoka Yanga watamuuza. Huo ndio uhalisia. Waliongea Mayele, sawa, yuko kwa mkopo. Haziki, ipo kwa mkopo, hivyo. Kwa hiyo ni maneno ya kudogosha, na ndio nakwambia ndio tunawachambuza namna hiyo ili kuwafanya watu msiumie sana. Yaani kubembelezana, lakini ukweli kwamba ni mchezaji wa Yanga na akashaongeza mkataba. Kwa hiyo there is no room for Max wala kwa Pacome. It's done, it's over.
Bana, tunaona Florent Ibenge miongoni mwa makocha bora Afrika, makocha maarufu sana, anatajwa kujiunga na wanalambalamba Azam FC, lakini pia zipo tetesi ambazo nimesikia naziona kwamba miongoni mwa mapendekezo yake ametaka Faisal Salum asalie ndani ya kikosi cha Azam. Na tayari mwanzoni kulikuwa hapa katikati kulikuwa na rumors za kwamba huenda Fei akarejea Kariakoo. Unaona, na kwa namna unavyofahamu wewe sasa za kwako wewe huko unakozitoa, unaona Fei akibakia Chamazi, aidha kuna timu mojawapo ya Kariakoo ambayo itamnasa, kwa sababu kuna kipindi tuliona Simba wao walikuwa paka mashabiki wanajinasibu kwamba tayari Fei amekwisha saini, na mimi ni mmojawapo, nilikuwa Zanzibar kwenye mechi na RS Berkane, mzee Azim Dewji, tulizungumza naye pale tukamwambia bana, hata mashabiki wakusikie kidogo matumaini yako kuhusu Faisal Salum, akasema amekwisha saini mkataba wa awali na Simba.
Mimi nishazungumza na nikizungumza nazungumza mara moja kwamba Fei ni mali ya Yanga, nishazungumza na dili hiyo imeisha. Mje kuniuliza msimu mpya utakapoanza. Nishazungumza hilo jambo tena muda mrefu, nafikiri mwezi mmoja uliopita.
Pengo la Aziz Ki limeenda kuziba.
Hizi zingine ni kelele tu zinaendelea mtaani na hivyo, lakini nikishazungumzaga, lakini yakija kutokea waga mrudi. Ya mnaniulizaga ikitokea mrudi, mwe mnakuja hata kuniambia ulizungumza na imetokea. Kwa hiyo hilo mimi kwangu nishalifunga, ni mali ya Yanga, msimu ujao anavaa jezi yake kijani na njano.
Bwana, tumemaliza. Vipi unaona replacement ya Clement Mzize, kwa sababu yeye ni Mtanzania. Angekuwa mchezaji wa kigeni tungesema atakwenda kutafutwa nje ataletwa, lakini tumzungumze kama Mtanzania. Kwenye ligi hii ya Tanzania kuna mchezaji gani ambaye wewe pamoja na kwa ufahamu wako kwenye ligi hii unaona huyu endapo Mzize akiondoka anafaa kukava ile nafasi ya Clement Mzize
Kwa wazawa?
Kwa wachezaji wazawa? Naam.
Kwa wachezaji wazawa ukimwangalia Mzize haisemi changamoto, pengine yule mwingine nani yule mwalimu ndo hayupo naye yuko Wydad.
Selemani Mwalimu
Hiyo nafikiri alikuwa anaweza ukasema kwamba ana hizo quality, wana hizo quality, lakini kwa mwingine ambaye kufikia level ambayo iko naye yeye, hapana.
anaweza akawa Mzize fulani kwa mzawa ni changamoto.
Kwa mzawa ni ngumu, haipo. Hatuna washambuliaji wapo, lakini sio kwa level hiyo. Ushazungumza level ya Mzize, hapana. Hatuna mshambuliaji mwingine kama Mzize.
Sawa bwana, kwa hiyo tunamalizaje bwana Dominic Salamba kutoka nyumbani kwako hapa bwana, sisi tumebidi tufunge safari bwana Kajenjere, tunashukuru kwa muda wako. Tunamalizaje sasa ndugu yangu?
Mimi ni watake tu mashabiki wa soka wapende mpira. Hizi timu zipo tu, lakini pia watumie muda mwingi kuweza kufuatilia hata takwimu na kuweza kujua na
Uliona ile video juzi ya shabiki wa Simba alikuwa analia barabarani,
umeona. Sasa unaona yule
Mandala anasema tunaumia, Simba inaumia.
zilikuwa mbili. Ndio kama mashabiki wao ni kama upepo. Alianza video ya kwanza. Si uliona? Akaja video ngapi? Sasa huwezi kushangaa mtu huyo mmoja ana change. Maana yeye kazi yake ni kuaminishwa tu. Akiaminishwa huku anajaa anapiga kelele. Ikigeuzwa huku, kwa hiyo ile ni tafsiri kwamba watu wetu hawafuatilii vitu in details. Unaona? Yaani akishaambiwa tu amemsikia kwa mtu kwenye kipindi amezungumza, yeye afanyii tathmini. Hiyo ndio miongoni mwa dalili kwamba tuna watu wa namna hiyo sasa, kwamba leo anaweza akaapa mpaka akaapa akawasifia wao tena, kesho akaanza kuona wao tena wanamuonea. Sasa tunakuwa tukuelewi.